Back to school affair, wanafunzi wanarudi shuleni. Atea, maswali yangu kama mawili matatu haraka upesi tukisonga.
Yapi?
Swali la kwanza, tangu corona itokee tumeona mambo yakibadilika.
Yes.
Watoto wanakaa nyumbani kidogo wanarudi shuleni.
Yes.
Watoto wanapata breather, wanapumzika, wanaweza kuabsorb.
Sasa kama wanapata muda wa kupumzika, wiki moja, wiki mbili wanarudi.
Wanafunzi. So wiki moja, wiki mbili is okay. At least wanafunzi wakirudi shuleni they're fresh, wanaweza wakaabsorb more, wako sawa.
Yes. Ehe.
Asante.
Endelea.
Walimu wako sawa pia, walimu wanapata breather, walimu wanapata nafasi ya kujirejuvenate kuendelea kufunza wanafunzi.
Hapo kwa walimu ndio sielewi kama wanapata muda wa kutosha, lakini wanapata muda. Sijui kama unatosha, watatuambia.
'Cause I'm thinking, walimu, unajua kazi ya walimu ni ngumu Atea, tusidanganyane.
Yes. Kabisa.
Kazi ya walimu ni ngumu sana sana sana.
Kabisa.
So nikiangalia kawiki kamoja kawiki kamoja na siku zinasonga na ni lazima mkimbize syllabus, ni lazima mjifunze masuala ya CBC. Kwa walimu sijui kama wako vipi? Wako vipi?
Wanapelekwa pia mbio mbio, wanakimbizwa pia wamalize syllabus. Hakuna,
Wako na jinsi ama hawana jinsi?
hawana vingine. Kwani kuna mtu ana jinsi?
Hakuna mtu aliye na jinsi.
Corona is treating us abnormally.
Ama basi pia muda wa masomo kidogo ungepunguzwa. Yes, wanafunzi warudi shuleni lakini wasitoke saa 11 jioni, labda saa 8, maybe saa 9.
Melody Corona is treating us abnormally. Ni abnormally.
Are people able to absorb all that?
Wololo.
Okay. Wazazi hata sitawatetea. Wazazi mimi siko kwenu.
Sorry, sorry, sorry.
Acha nizime AC, pole. Ni AC hapa nyuma yangu inanimaliza.
Ni pole.
Asante. Okay, nimeizima AC. Wazazi mimi sitawatetea. Unajua kwa nini? I'm sorry kidogo. Wakati ule tulikaa nyumbani, watoto walipokaa nyumbani, wazazi walisema, watoto warudi shuleni Januari, tusubiri watoto warudi shuleni Januari. Magoha akavumilia. Ikafika Januari. Ilipofika Januari, wazazi tena wakasema, bado hatuna pesa.
Tuongezewe muda wa kutafuta school fees.
Tuongezewe muda. Na watoto wamekaa nyumbani mwaka mmoja. Na wamekaa nyumbani mwaka mmoja.
In short tunasema wazazi hatutawahi tafuta school fees.
Wazazi tutatafuta tu watoto wakiwa mashuleni. School fees kwa wazazi waende tu.
Waende tu. Tufungue tu.
Wacha shule ifunguliwe kwa wazazi hapo.
Wamesema tuongezewe siku mbili tatu.
Walikaa nyumbani mwaka moja baada ya kumshurutisha waziri wakisema hatuna pesa, hatuna pesa, tumepoteza makazi. Na baada ya watoto kukaa nyumbani mwaka mzima, wakati waziri aliruhusu watoto warudi shuleni, waliomba muda zaidi.
So twende tu nayo nayo.
Twende nalo.